Wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitabu hichi kinaitwa Fiqhi Sunna. Hii Fiqhi Sunna, hichi kitabu ni mjallidi wa 4 huu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizungumzia kuhusiana na mwezi mtukufu wa Shaabani, anasema kwenye kitabu hichi cha Fiqhi Sunna mjallidi huu, anasema kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu aktharu Shaabani, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akikithirisha sana kufunga katika mwezi mtukufu wa Shaabani. Qalat Aisha, Bibi Aisha akasema, ma raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyamu shahri qattu illa shahri Ramadhani. Bibi Aisha anasema sikuwahi kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akikamilisha kufunga mwezi mzima isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia wama raaituhu fi shahrin aktharu minhu siyaman fi Shaabani, na sikuwahi kumuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akikithirisha kufunga kuliko kufunga katika mwezi mtukufu wa Shaabani. Rawahu al-Bukhari, hadithi ikipokea al-Imam Bukhari wa Muslim, na pia hadithi ikipokea al-Imam Muslim. Kwa Mtume katika mwezi wa Shaabani alikuwa akikithirisha kufunga, mwezi mosi, mwezi pili akikithirisha kufunga siku zote. Katika mwezi wa Shaabani Mtume alikuwa akikithirisha kufunga. Lakini pia wa an Usama ibn Zaidi, hadithi ya pili imetoka kwa Usama ibn Zaidi radhiyallahu ta'ala anhuma qala, alisema Usama ibn Zaidi, qultu, mimi nilimuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, lam araka tasuma min shahri min ash-shuhuri, sikukuona ukifunga miezi miongoni mwa miezi, ma tasumu min Shaabani, kuliko kufunga zaidi katika mwezi wa Shaabani. Kwa nini ya Rasulullah? Alimuuliza Mtume, sijawahi kukuona miezi mingine ukifunga zaidi siku nyingi kuliko mwezi mtukufu wa Shaabani, ni sababu gani? Qala, Mtume akasema, dhalika shahrun yaghfilu an-nas anhu baina Rajab wa Ramadhani, kwamba mwezi huo wa Shaabani watu wengi wameghafilika nao, tena upo kati na kati baina ya Rajab na Ramadhani. Wa huwa shahrun rafaa fihi al-a'mal ila rabbil alamin, na mwezi huo wa Shaabani matendo ya mja yananyanyuliwa na malaika yanapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema, fa uhibbu an yarfa amali wa ana saim, na mimi Muhammad napenda amali zangu, matendo yangu yanyanyuliwe yapelekwe kwa Allah katika mwezi wa Shaabani hali ya kuwa nimefunga. Kwa hiyo kumbe kufunga mwezi wa Shaabani ina maana kwamba ni fadhila nyingi na thawabu kubwa sana. Matendo ya mja yanapelekwa kwa Allah katika mwezi wa Shaabani. Mtume akasema, na mimi napenda matendo yangu yapelekwe kwa Allah hali ya kuwa nimefunga. Rawahu An-Nasai, hadithi ikipokea al-Imam An-Nasai wa sahahu Ibn Khuzaima, na akaisahisha Ibn Khuzaima. Wa takhsisu saumu yaumi nisfi minhu dhanna, na hii ni makhsusi funga ya nusu ya mwezi wa Shaabani, yani mwezi 15 Shaabani wanaita katimatu riziki, ile ndio makhsusi kwa funga hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kufunga. Ina maana unaweza kufunga mwezi mosi mpaka mwezi 15, au unaweza kufunga mwezi 15 tu ile Shaabani, pia utakuwa umefuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume, kitabu cha Fiqh Sunna kama unavyokiona hichi ndani kinaelezea kwamba Shaabani unaruhusika kufunga na hakuna tatizo mtu kufunga mwezi mtukufu wa Shaabani. Kitabu Fiqh Sunna mjalladi wa 4, naona kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Ni mjalladi wa kwanza, mujallad al-awwal, ni mjalladi wa kwanza huu, sio wa 4. Fiqh Sunna mjalladi wa kwanza utakuta fadhila za mwezi mtukufu wa Shaabani. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tusizikose fadhila hizi na tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.